Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, mashekhe mliopo hapa, maimamu, viongozi wa msikiti huu, ndugu zangu waumini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kuipata swala ya Ijumaa kwa siku ya leo. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Pili, nichukue fursa hii kusema machache, lakini katika maelezo yangu nina mambo mawili. Moja la huzuni na la pili la furaha. La huzuni ni kwamba tumeondokewa na kiongozi mwenzetu, makamu wa kwanza wa rais, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Sote hapa Zanzibar tumehuzunika sana kwa sababu yeye alikuja katika serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ilitupa maridhiano kati yetu. Niseme pia kwamba Maalim Seif Sharif Hamad marehemu, Mungu amrehemu, ndiye alinipa ujumbe mimi kwamba waumini wa hapa mnanitaka nije kusali hapa. Ilikuwa kila akienda kwenye msikiti anapokea salamu za waumini ananiletea. Alikuja akasema, waumini wa daraja bovu nimetoka kusali pale, wameomba na wewe uende, wana mambo yao wanataka kukwambia. Siku nyingine alikuja akanambia, waumini wa msikiti wa Kijichi wanaomba wende ukaswali nao. Siku nyingine alikuja akanambia, waumini wa msikiti wa Nungwi wanaomba wende ukaswali nao. Na alhamdulillah kote nimekwenda. Nimekwenda, nimeswali na nimesikiliza matatizo yao. Kwa hivyo nilivyokuja hapa nikapewa ombi la kuumalizia huu msikiti, ni kwa sababu nilipata salamu zenu kutoka kwa Maalim marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo leo nimesimama nikiwa na huzuni kwa sababu hatunaye tena. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini nasema na furaha vile vile kwa sababu tumemalizia msikiti wetu. Kama alivyosema imamu, nimepewa ombi Ijumaa, na mimi siwezi kujisifu kwa hili kwa sababu kuna mtu Muislamu mwingine alofanya, sio mie. Nimetoka kusali hapa nikapigiwa simu na bwana mmoja muumini mwenzetu, akanambia, nimesikia ombi uliopewa msikitini, ninaomba uniachie mie nifanye kazi hiyo. Nikamwambia ahlan sahlan, endelea, wewe utapata na sie tutapata.
Kwa hivyo kama alivyosema imamu, Jumatatu watu wakawa washafika hapa. Mie binafsi sijawahi kuona spidi ya ujenzi kama iliyofanywa hapa. Alhamdulillah, nawashukuru sana. Kwa hivyo nichukue fursa hii nimshukuru sana mfadhili wetu ambaye hakutaka kutajwa, kwa hivyo sitomtaja. Nimshukuru kwa kazi nzuri aliyofanya. Nimekuja nimejionea msikiti ulivyo, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini washukuru watendaji wetu. Sheikh Faisal yupo hapa, tunakushukuru sana, umeusimamia msikiti kwa muda mfupi sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Bahati nzuri huyu mwalimu wangu pia, mambo yote ya dini ananifundisha yeye. Kwa hivyo alhamdulillah, nakushukuru sana mwalimu wangu. Siku tuliokuja kusali na kupewa ombi lile, tuliambiwa kwamba ukijenga msikiti Mwenyezi Mungu anakujengea kasri peponi. Nikasema na mimi ninaitaka hiyo kasri. Kwa hivyo nakushukuruni kwa kunipa ombi hili. Lakini leo nimesimama kumuomba Mwenyezi Mungu hayo makasri basi isiwe kwangu mimi peke yangu, bali iwe kwa mfadhili wetu na mimi na wale tulisimamia ujenzi na nyinyi mlioomba, lakini na Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu atulipe sote. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, yote hayo anayaweza. Ndugu zangu, leo sitoweza kusema sana kwa sababu huzuni bado ninayo. Ninachokiomba ni dua. Huku tunakokwenda, tunakwenda kuchagua makamu mwingine wa kwanza wa rais. Tufanye dua kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu atupe mtu mwenye nia njema na dhamira njema kama marehemu Seif Sharif Hamad. Tulipofika pazuri sana. Wazanzibari tu wamoja. Zamani ilikuwa tunachagua misikiti, huo sio wetu bwana, huo wa chama fulani. Leo anapopita mwenzako anakwambia na wewe anakuita. Si haba, alhamdulillah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongezee haya, na hii ndio dini. Misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Haiwezekani hata kidogo ikawa nyumba za Mwenyezi Mungu tunazibagua. Hii bwana, imamu humjui wewe chama chake. Hiyo sio dini. Tulikuwa tushapotea. Mwenyezi Mungu katujalia tumerudi kwenye mstari, tuuendeleze. Kwa leo niishie hapa. Nimalizie kwa kusema nashukuru sana kwa dua zenu. Imamu kasema mengi, kaomba mengi, shukurani nyingi kanimiminia, lakini mimi nasema mimi sistahili. Wapo waliofanya kazi hii. Inshallah kwa dua zenu basi tupate sote, wale walojenga, yani yule alotoa fedha, hawa waliosimamia ujenzi na sisi tuliokuwa sababu, pamoja na nyie mlioomba, sote Mwenyezi Mungu atulipe kheri. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana na inshallah tuendelee na dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.